Chombo muhimu.
Mwanamke chombo muhimu.
Kwa nini mwanamke awe ni chombo muhimu? Kwa sababu hakuna kiumbe chochote chenye mwili kinachoweza kikaongezeka bila mwanamke kuhusika. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza akatokea duniani akaonekana duniani bila mwanamke kuhusika. Hiyo ukubali usikubali, ndivyo hali ilivyo. Hakuna mwanadamu yeyote, hakuna sura yeyote inaweza ikatokea duniani pasipo mwanamke kuhusika. Kwa mwanamke ni chombo muhimu sana. Mungu anataka kubadilisha mfumo wake wa kuleta watu duniani, wa kuumba watu duniani. Mungu anapobadilisha mfumo, anahusisha mwanamke, anamuumba mwanamke kwa kusudi maalum. Na kwa sababu mwanamke ana kusudi maalum, ndio maana ana vita vingi sana na shetani. Sielewi kama unajua kwamba mwanamke ana vita na shetani. Mungu akaniambia mwanamke ana vita vya uso kwa uso na shetani. Hiyo ukubali ukatae, hali ndivyo ilivyo, na uzuri wake uliumbwa ukajikuta una jinsia ya mwanamke, hakuna namna ya kukwepa. Unaona, hakuna namna ya kukwepa isipokuwa ni kukubali na kuingia uanze kuwajibika. Bila kuanza kuwajibika mambo hayawezi kwenda. Na uzuri wake nilizungumza jana, Biblia ikasema katika Mithali ile sura ya 14 mstari wa kwanza, kila mwanamke, sio kila wanawake, kila kwa mafanikio ya nyumba yako yanakutegemea wewe, mafanikio ya uzao wako yanakutegemea wewe, mafanikio ya taifa, mafanikio ya jamii yanakutegemea mwanamke. Unaona, yanamtegemea sana mwanamke. Na bahati mbaya sana anajikuta huyu mwanamke hajitambui. Kinachosumbua leo ni watu kutokujitambua. Unajua mtu anapokuwa hajitambui, yani anaenda tu, anaishi tu, nitachukua. Anaenda tu, anaishi tu jinsi anavyotaka mwenyewe. Halafu kwa taarifa yako, mwanamke ndiye aliyekabidhiwa pia hata vita vya kiroho. Mwanamke ndiye aliyekabidhiwa vita vya kiroho. Haleluya. Kwa hiyo ujue mwanamke masaa 24 uko vitani. Adui anamchukia mwanamke pamoja na uzao wake. Sasa kwa sababu huyu mwanamke ana utumishi katika maeneo mengi, yani, na ujue kwamba kila mahali atakapokuwepo mwanamke akasimama katika nafasi yake sawasawa, lazima mbingu ziingilie kati. Nakwambia kila mahali mwanamke atakapokuwepo halafu akasimama sawasawa na Mungu, lazima mbingu ziingilie kati. Nakwambia hivi, kila mwanamke ainuke, soma Biblia, msome Abigaili alipoamka kwa ajili ya nyumba yake, Mungu saliingilia kati. Msome Esther alipoinuka kwa ajili ya taifa lake, Mungu saliingilia kati. Msome mwanamke Mshunami alipoingilia kati, alipoamka akasimama katika utumishi wake, Mungu akaingilia kati. Sasa leo wakati mtumishi anafundisha hapa, kuna kitabu fulani tumesoma hapo, tukasoma mstari mmoja, mimi nikafuatia ule wa pili, nikakuta Biblia inasema kwamba kumbe mafanikio yatakuja pale mtu atakaposikia, kusikia sauti ya Mungu na kutunza kufanya yale ambayo Mungu anayataka. Sasa leo wanawake ni mara ngapi tunafundishwa makanisani tunaachia pale pale? Ni mara ngapi tunaonywa? Ni mara ngapi? Lakini mtu anajikuta yuko pale pale. Unalo jukumu mwanamke kusimama kupigana vita kwa ajili ya uzao, kwa ajili ya maisha yako. Hakuna atakaye kusimama badala yako. Advocate wetu ni Yesu. Mwanzo 3:15 inasema, nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wake na uzao wako. Huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Ina maana mwanamke anatakiwa asimame. Mwanamke anaposimama, nyuma yake kuna uzao wake. Anaposimama, ndio maana Mungu akaruhusu watu wazae kwa uchungu. Sio kwamba Mungu aliporuhusu watu wazae kwa uchungu ili wawe na Uchungu. Lakini sasa mtu akishazaa akasahau, hawi na uchungu tena. Yaani Mungu anachotaka awe na uchungu mwanamke, lakini pia Mungu anachokitaka machozi ambayo tumepewa, kwa sababu wanawake wana machozi ya karibu kuliko wanaume. Tukianza kuomba sasa hivi tukaanza kulia hapa, machozi yatatoka? Tuambizane ukweli, yatatoka. Lakini wanawake tu hapa ni kufusa tu machozi hayo. Kwa hiyo tulipewa machozi. Sasa ijapo leo machozi yameadimika. Mimi naomba nifundishe maombi kwa dakika chache. Tutaenda kujifunza somo la maombi, hata kama nitasummarize kifupi kifupi bado ni sawa. Fungua kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 22. Ezra sura ya 8. Utumishi wa mwanamke katika maombi au mwanamke na maombi. Nataka nikwambie hivi, mwanamke maombi ni lazima. Mwambie mwenzako maombi ni lazima.
Maombi ni lazima.
Mshike mkono, inawezekana mjasalimiana, mwambie maombi ni lazima. Nasema hivi, mambo ya usipoomba mambo hayaendi. Na bahati nzuri sana, mambo yakiharibika ndani ya nyumba, anayelaumiwa ni mwanamke. Abe, mambo yanapokuwa mazuri kwenye nyumba, anayesifiwa, sijasikia. Mambo yanapokuwa mazuri ndani ya nyumba, anayesifiwa ni nani? Watasema yule mwanamke ni mzuri sana. Anayesifiwa ni mwanaume. Watoto wakawa na akili shuleni, anayesifiwa ni mwanaume. Na baba anajisifu, anasema yani yule mtoto amefuata akili yangu sawa sawa, hata kama shuleni alikuwa anapata zero. Lakini sasa anasema yani huyu mtoto yani kwa kweli amefuata kabisa akili zangu huyu. Lakini mtoto linapokuwa lijinga, si mnajua, sisi tunakumbushana tu. Mtoto anapokuwa mjinga, eh? Sasa mnaelewa, lakini kwa nini mnalalala sasa wakati mnaujua ukweli eh? Mtoto tabia zikabadilika zikawa mbaya. Lione hili toto, yani kama mama yake kabisa, yani ni lijinga lijinga tu. Na kama mtu hajaokoka anakuchana live, jinga kama mama yako, umefuata akili za wanawake hapa eh? Yani kila kwenye mambo mabaya. Abe, usiseme mama, sema mwanamke. Kwenye mabaya mabaya. Lakini mimi nikawa nasema, nikasema wanawake wanaonewa. Lakini nilipoingia kwenye Biblia, Biblia nayo ikaniambia hivi, mwana mwenye busara humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo. Wanafikiria una mafurushi mangapi? Umezaa watoto watano, ina maana una mizigo mitano. Umezaa watoto 10, ina maana una mizigo 10. Haya, una mwanaume kama Nabali, ongeza 11. Eh? Kwani tunataniana wapendwa? Yaani mkatengeneza mji hata kama yule baba, niliona mtu mmoja Arusha. Yaani yule baba ni mjinga mjinga. Yaani yeye anachokijua ni kuzalisha. Zaidi ya hapo kula. Amemaliza. Huyu mama mnunulie nguo, huyu mama afanye biashara, huyu mama ashughulike. Na yule mama amekaa ametulia mpaka alijenga nyumba. Sasa anajenga nyumba ndio anaamka anakoroma pale, usinitanie hapa nitakufukuza. Wakati hajachangia chochote, anataka kumtimua, inabidi wazazi wake waingilie kati kwa sababu wanamjua mtoto wao. Ndio wanakuja wanamfokea fokea, ndio usalama wa yule mama, kwa sababu alikuwa anaishi vizuri na wakwe zake.
Ndio maana mwanamke hata unapoolewa, nenda kaishi vizuri na ile jamii unayokwenda kukaa. Acheni kwenda kufanya vituko. Unaenda kuanzisha mafujo, huelewani na mama mkwe, huelewani na mawifi, huelewani na mashemeji, yaani wewe huelewani na kila mtu. Eti unaenda wewe ni wewe. Nani alikwambia? Kwa utumishi wa mwanamke, mwanamke kuna mambo mengi sana yanamwangalia. Ndio maana sasa mimi bado nikaendelea mbele kidogo, nikakuta hata watu tu wanasema ukiona mwanaume yeyote amefanikiwa, ujue nyuma yake kuna mwanamke. Kwanza mwanamke ni mwakilishi wa jina la mume wake, anabeba jina la mume wake. Unaitwa mama nani?
Mama Diana.
Mama Diana. Jalia kutoka kwenu Diana. Sikiliza. Inatakiwa tukae vizuri. Mama Mtabo. Huyo Mtabo ni mtoto wako, ni nani yako? Naona. Limwakilishe vizuri jina la mume wako. Mimi unaposikia tu mama Mbaraka, mama Mbaraka, Mbaraka sio baba yangu. Baba yangu anaitwa Nkinga Matumba. Sana natumia mpaka wengine kwenye vitambulisho wakiona nasema hivi mama, siku moja mmoja, mama hivi jina lako ni hili? Nikamwambia eh. Lakini nilishamezwa kwa nje. Mwisho ikabidi niyakubali, niyatumie yote. Sasa nitafanyaje? Ukisikia wewe nenda Uganda, nenda wapi, nenda nchi hii, uliza mama Mbaraka. Lakini Mbaraka sio baba yangu, ni mume wangu. Kwa hiyo niwakilishe jina, ni mbeba jina. Kwa lugha nyingine wewe unaibeba familia. Ningehama hapo maana hunielewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ezra sura ya 8 mstari wa 22 umesoma? Someni sasa. Dakika ni chache, naomba tuende haraka sana.
Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamchao. Basi tukafunga.
Mstari mmoja tu naomba tafadhali, nikikwambia mmoja soma mmoja, usiniongezee ujumbe.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Juu ya wote wamtafutao. Kwa nini mwanamke awekeze utumishi wake katika kumuomba Mungu? Kwa sababu katika kumuomba Mungu ndipo mahali ambapo mwanamke anapata msaada. Wewe ngoja nikwambie, hata wale bado mnazaa, nashukuru Mungu wengine tushastaafu kitambo sana. Hata wale ambao bado mnazaa, baraka zikaongezeka, kamimba kakaingia, mtoto ana miezi 6, ndani kwa ndani kinaumana, si ndio? Kwa nini umebeba mimba? Mtoto bado mdogo, si ndio hivyo? Nyie mnaozaa, si ndio hivyo? Utafikiri umeibeba peke yako wakati mlikuwa wote, si ndio? Lawama zinaanzia hapo hapo. Kwa nini hukusema? Kwa nini hukukataa? Yamekuwa hayo tena. Kwa nini hukukataa? Haya, mkono wa Bwana uko juu ya wote wamtafutao. Mwanamke lazima uwekeze utumishi wako. Kwa nini uwekeze utumishi wako katika kumtafuta Mungu? Kwa sababu kwanza mwanamke ana vita. Ana vita na nani? Ana vita na shetani. Jamani wanawake, mimi sijui labda kama ninaelewa mimi tu, sio wanawake wote, lakini ninavyojua ni wanawake wote duniani. Si ndio? Wakati kimeumana, wakati kimeumana, wakati kimeumana, Mungu anakuja kumuuliza Adamu, alikwepa. Akasemaje? Maana yake uwajibike wewe, sijakutuma. Akajitoa. Ndio maana nimekwambia kwenye Mwanamke, na ni haki awekwe. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye aliyefungua mlango wa kwanza wa mawasiliano na shetani. Anakwenda kwenye bustani anazungumza eti Mungu ndio baba. Sio Mungu alivyosema. Ndio maana kwa wanawake kuna maneno mengi. Amina. Kwa hiyo amekwepa. Baada ya kukwepa, Mungu naye akamkabidhi kazi. Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Ndio maana wakati Yesu anakuja hakuna mbegu ya mwanaume. Kwa kuzungumza hivyo sina maana na wadharau, hapana. Mimi nazungumza habari za mwanamke. Unanielewa mpendwa? Unanielewa mpendwa? Hakuna mbegu iliyohusika ya Yusufu. Ni Roho Mtakatifu, ni mbingu na mwanamke. Unaona mwanamke analetewa taarifa, ehe, utabeba mimba. Litakuwaje jambo hili? Maana simjui mtu mme. Litakuwaje jambo hili? Geni, muujiza wa kwanza duniani, mwanamke kubeba mimba bila mbegu ya mwanaume. Muujiza wa kwanza kutokea duniani. Kwa hiyo katika swala zima la ukombozi, Mungu anahusika na mwanamke, Mungu anahusika. Ndio maana leo mwanamke ukachechamaa, ukasimama, Mungu anashusha uweza wake kumsaidia mwanamke. Ndio maana Debora alipoinuka, ushindi ulipatikana. Debora aliposimama, nguvu ya Mungu ilionekana. Sema ni kulala. Yaani watu leo wanalala, yaani wameshafunga ndoa na usingizi hauoi. Wameshaweka upartner. Ni usingizi, ni usingizi, ni usingizi, ni usingizi. Hawezi kuamka muombe Mungu, hawezi kufanya nini. Yaani watu leo wamekuwa busy, shetani amewakabidhi, maana anajua mwanamke akisimama ni hatari. Ndio maana hata wakati wa Yeremia mambo yanaharibika, anasema niitieni wanawake, nendeni mkawaite waje watuombolezee. Leo tunaona mambo yanaharibika, unabaki tu. Na siku za leo shetani alishaweka makundi makanisani, makundi ya wambea bila kwenda Mbeya, makundi ya waongo, makundi ya upinzani yamo ndani ya kanisa. Ha? Unakuta ni mwenyekiti wa kwenye kikundi cha wambea, hata Mbeya yenyewe haielewi. Yaani ni kundi lake, ni mpinzani. Leo wanawake mpaka mnasimama kuwapinga wachungaji. Watu hawana hofu, watu hawaogopi kunyoosha vidole na mikono juu ya watumishi wa Mungu, hawaogopi. Ukitoka pale, Baba, katika jina la Yesu, na mimi najua kuomba, na mimi unajua kuomba, una mafuta. Ndio maana wanawake wengi wanasumbuliwa na matumbo. Kwa nini hawasumbue? Biblia anasema mtu yanena ya ujazayo moyo wake. Biblia anasema hivi, tumbo la mtu litajazwa na maneno ya midomo yake, atashiba matunda ya kinywa chake. Ni muongo muongo. Mungu anachukua maneno anayashindilia kwenye tumbo, anashindilia, unashangaa tumbo linaunguruma tu, utafikiri kuna taksi tumboni. Guru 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 guru, kumbe umeshindiliwa maneno yako. Unakuwa kinyume na watumishi wa Mungu, uliwaita wewe. Leo wanawake wenyewe wanataka eti kisa tu, tutajifunza somo la uongozi baadaye. Kisa tu kwa sababu na amepata ka uongozi, anapandisha mabega, hataki kuonywa, hataki kuelekezwa, hataki kufanya nini. Yaani umepewa kasehemu kidogo, nyenyekea. Ndio maana watu hawainuliwi kwa sababu unyenyekevu haupo. Haya, mkono wa Bwana uko juu ya wote wamtafutao kuwatendea mema. Kwa hiyo tunapomtafuta Mungu, kumbe Mungu anatutendea mema. Uweza wa Mungu na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Mtu anapokuwa anaacha kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi, anapoacha kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi, Mungu naye anakuacha unakaa pembeni. Nini maana ya maombi? Maombi, kuomba ni kuzungumza na Mungu. Kuomba ni Ongea na Mungu wetu. Hatuna njia nyingine ya kuwasiliana na Mungu wetu ila ni kwa njia ya maombi. Na kuomba ni agizo la Mungu ili tuweze kupata mahitaji yetu. Ukisoma Mathayo 7:7 pale mpaka 11, Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kuna mambo matatu yako pale: ombeni mtapewa. Kwa tunapoomba tunapewa, tunapotafuta tunaona, tunapobisha tunafunguliwa. Bila kuitafuta nguvu ya Mungu na kumwomba Mungu, ndio wale wanaokaa bila kazi kanisani. Na usipokaa bila kazi, shetani anakupa kazi. Utaona wengine wanafanikiwa, wewe uko pale pale, hao nao wanajifanya, hao nao sijui wanafanya nini. Hatuendi namna hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa mwanamke kumtafuta Mungu ni lazima. Kumtafuta Mungu kwa ajili ya uzao. Leo watoto wanaharibika usiku, mwenzako anataka kusaidia na kwambia chukua mtoto wako, ananipigia kelele. Eti mtoto wako anafanya nini? Ananipigia kelele. Ni mtoto wako kamejisaidia. Ha? Kamejisaidia hapo katoto. Chukua mtoto wako. Kachafu katoto kako. Ngoja kakue. Kanataka kuolewa, wanapanga mahali, hushirikishwi. Anakwenda kuitwa mzee wa jirani. Anaenda kuitwa mzee wa jirani. Hata ukasema hivi, baba sasa wewe unawaza tuombe mahali shilingi ngapi? Hayo ni ya wanaume, hayakuhusu hayo. Hayakuhusu. Kwani hebu niambieni, mnashirikishana kupanga mahali? Abe? Unakuwepo kwenye hicho kikao? Unashirikishwa? Tena si ajabu mahali kaja hata usipewe. Nashangaa imetumika, imeisha, imeenda. Unaona? Sasa tunatakiwa tukazane kuomba. Kwa nini tunaomba? Vita vyetu ni vya kiroho, sio vya damu na nyama. Na mashambulizi yanaelekezwa kwa mwanamke na uzao wake. Uzao wa mwanamke ni upi? Ni wanadamu wote walioko duniani. Uzao wa mwanamke ni upi?